Vipi tena? Chupa. Fresh kweli?
Fresh kabisa mwanangu.
Ushaona uko na hela lakini uko na hela lakini uko na stress kushinda ule mtu ambaye hana hela.
Azungumzi. Naita mababa wa Gucci.
Mimi nakushangaa ikiwa oya ni maisha gani?
Na swali.
Swali gani?
Mbona watu wote hivi wananiita chizi? Wewe bwana pata na mimi wewe.
Ah, sawa pia nini? Unajua mimi nimejaribu kutafuta idea ya kuanzisha biashara, nikaona watu wote wanisaidie, nikaona bora nikuje kwako.
Yaani mimi nakushangaa wewe, yani kishenzi kabisa. Yaani watu wote, kila mwanadamu akipita karibu na mimi aita mchafu. Akipita karibu na mimi anta mwizi hapa.
Ah, kaka.
Yaani hata heshima wanipi.
Ah.
Hivi mbona wewe unatembea na mimi kishenzi? Ah.
Bana sikiza basi. Unajua nini? Mimi sikuiti chizi, unaona? Mimi sikuiti chizi, hata kama wewe ni chizi, mimi sikuiti chizi. Unajua lakini mimi nataka kugawie maarifa yangu kuanzisha biashara mwanangu, sikia. Nataka nifungue bonge la biashara, unaona? East Africa mzima, si Kenya, Tanzania, Uganda, nini mimi ndo kusema.
Babu. Ah, tulia bana, nite baba wa Subi. Ah, babu uje na hiyo sauti.
Bana
Ah, babu.
Ah, bana vipi, si tusonge hapa kando kidogo, njoo tusimame huku basi.
Ah, babu.
Oya. Oya. Mshikaji, njoo tusimame huku ndio nikwambie.
Nimekuuliza swali bado hujanijibu.
Ah, swali gani? Hebu rejelea swali lako.
Hivi sasa hivi kila mwanadamu akipita karibu na mwanangu, mbona wanamwita chizi?
Lakini mimi sikuiti wewe chizi, unajua wewe uko fresh. Unajua uko sawa au si mwanangu? Uko sawa mwanangu, mimi nakuaminia mwanangu.
Hivi nakwambia kitu. Ulipona wakati huo wote miaka 86 wewe miaka mingapi?
36.
Hivi
Wewe mzee kaa kobe. Mi kijana tu, mi kijana barubaru, mi ni miaka 18. Nimetoka huko kwote, toka Madogo Mororo, nimepita hizo vichochoro zote, nimekuja kukutafuta wewe. Unakaa chizi chizi sasa, ndio maana watu, si unajua binadamu wewe, binadamu lazima ukutolee majina, hata wengine si vichaa waitwa vichaa. So kwa hivyo mimi wewe kwangu si kichaa, wewe kwangu una akili timamu. Mimi nataka unipatie njia mwafaka gani nitatumia ili nifaidike. Mimi nataka kuwa mwanabiashara nambari ngapi? Nambari 1 East Africa mzima, sio Kenya, sio Congo. Ah, Congo. Congo niko Marekani, hapana. Kenya, Uganda, Tanzania baba. Mimi nataka niwe mwanabiashara mkubwa, kitambi kifike wapi?
Unanega kisu.
Ah, pole baba, pole pole.
Kisu.
Ah, sijakusudia bana, pole. Maongezi yako hivyo. Vipi tena basi? Ah, bana niharibu masikio bana. Ah, sikiza mwanangu, sikiza, sikiza oya.
Hivi
Nataka maoni yako, nataka kuanzisha biashara.
Maoni?
Maoni yako.
Ah, niite chizi.
Chizi.
Niite chizi. Hilo ndo jina langu.
Chizi. Chizi. Ah, kweli wewe ni chizi. Haya basi niambie.
Umeniita nani?
Ah bana, kwani tunashindia kitu moja?
Umeniita nani?
Chizi.
Kwa kweli dunia hii watu wote wapumbavu.
Ah? Pia mimi mpumbavu. Sikiza.
Nakushangaa wewe chizi mwenzangu vipi?
Bana, hayo sasa umeanza matusi hayo.
Sikai na watu ambao sio machizi hapa mimi.
Hayo umeanza matusi kaka, hayo ni matusi bana. Mimi cheki bro, wewe niita chizi vipi wakati mimi nimeng'ara?
Kama sio chizi sikai na mtu ambaye sio chizi.
Cheki brother. Cheki. Mimi nakuja kwako nipatie idea ya kufungua biashara. Ah bana, ona niudhi bana. Haya basi shika. Shika hii 100 ukakunywe maji. Nasikia? Ah, shika hii 100 ukakunywe maji basi.
Nini?
Wewe shilingi 100 kanunue maji. Mimi nimeenda zangu, unisaidii. Waniambia nikuite majina ya ovyo ovyo na kuita.
Kweli mimi ni chizi.
Hakuna lolote. Ah, mimi nimeenda kaka bana wewe.
Ah, kweli mimi ni chizi.
Chizi. Bana wewe. Cheki, wakati mwingine unasaidia watu.
Hilo ndo jina langu.
Ah, wakati mwingine bro, cheki, wakati mwingine itabidi usaidie watu bro.
Jina langu hilo.
Ah, kweli nyinyi machizi nyinyi.
Nakwambia maisha huku madhe. Jua yenyewe. Wakati mwingine inamboeshanga maji. Na tukitenda hapa hivi kuna kaplace kengine hapo kanakuanga poa. Tupitie huku
Basi huyu ni chizi huyu.
Ai! Chizi.
Wewe. Wewe chizi.
Bwana huyu.
Wewe chizi bana.
Bwana. Ah, usichike mshangu bana. Bwana.
Ah, si huyu kujifanya bana hapa kuna kitu.
Hakuna. Huyu ukimwona ile siku ingine pale wewe.
Ah, yule katukimbiza yule.
Wewe.
Ai, ukumbuki ile siku bana.
Wewe utakatwa bana.
Hata anaweza ngoga mtu.
Yai, chizi bana.
Wewe unajifanya bana. Wewe.
Wewe. Huyu nini mchafu huyu bana.
Bana. Bwana vijana bwana, huyu sana.
Huyu sana.
Ah, chizi kaka Brasere, mambo vipi bana?
Ah, niaje mrazi?
Ai ai.
Aje.
Ai, surprise mazee. Ah, kamzinga nako. Ah, brother mazee.
Maisha ni aje? Safi, kuwe safi.
Sasa
Safi. Hautaki wewe baki hapo na mashida zako. Kwani akwambia?
chizi mazee, maua ndio hii bana. Hii si madhenge, hii ni maua bana. Chizi. Cheki huyu msee bana.
Kwani umelewa? Chizi mgani analewa?
Ah, huyu chizi wachana huyu chizi.
Wewe kwenda huko, mimi sikuza.
Maua, kumbe wananipenda. Maua kweli. Kweli napendwa mimi. Kweli maua. Kweli nimetamani haya maisha mimi. Kweli napendwa. Maua. Hiyo siachi. Hiyo siachi. Acha nijibebe.
Hey, hey, mrazi ni aje?
Poa kaka, inakuaje?
Mambo vipi?
Kaida yangu.
Shida ni nini?
Kama kaida yangu kaka, inakuaje leo nielewe vipi?
Hebu nisaidie na kiti kwanza nikae unieleze.
Wataka
Unieleze tatizo lako gani? Una kiti hapa? Ama nitaka wapi? Nionyeshe pa kukaa.
hii yenyewe viti vyote hivi lakini
Ah, nisaidie, nileta hii chupa nikalie kwanza.
kidogo tu
Hii ni mfuko yako?
hata si mfuko, yani dhahabu zote ziko hapo yani.
Sasa wewe hivi mbona unakuja kukaa mahali pa uchafu huku, hauna watu wengine, unajitenga peke yako, shida ni nini? Oya, shida ni nini?
Umeniita nani?
Nimekuita mrasi. Manake venye umejifunga funga hivi vitabaa mambadana, naona unakaa tu mrasi mrasi.
Haya. Unaniita mrasi?
Mrasta. Mrasta.
Eh.
Eh, si unakaa mrasta ni ukweli.
Sasa ndugu yangu,
Mbona uliamua kukaa peke yako msituni?
wananiita chizi.
Wewe ni chizi?
Unaniona wewe, unanionaje?
Kwa hivyo ninafaa kukuita chizi ama mrasta?
Kuna fala mwingine kapita hapa juzi kaniita chizi, kisha anauliza mawaidha.
Hii ni nyumba yako hii? Unaishi huku?
Hiyo nyumba au shamba? Mimi napanda hapo.
Shamba?
Eh.
Hii shamba kwani inakuanga na takataka?
Shamba langu hilo.
Hii takataka kwani inakuanga shambani?
Wewe una wazimu? Shamba au mahindi?
Unalimanga huku?
Wewe unaona takataka au mahindi unaziona hapo wewe? Hii chakula yangu hiyo hapa hapa.
Mahindi ziko wapi? Eh, hapa hakuna mahindi, ni uchafu.
Yangu
Alafu kulala unalalanga wapi jamani?
Yangu navuna kila asubuhi. Sikiza eh. Wewe hii shamba yangu, wewe unadhani kama takataka, lakini kumbuka nikwambie. Kila asubuhi nyinyi mnaojiona wasafi wazuri sana, mnakuja mnarusha chakula hapa. Hasa hiyo sasa ndo shamba langu basi.
Hivi hili ndio unaita shamba lako?
Mimi nakulia hapa.
Na nyumba?
Cha muhimu.
Nyumba unalala wapi?
Cha muhimu hiki hapa.
Unakula wapi kwanza?
Kuna jamaa aliniuliza swali moja ngumu sana, lakini kwangu mboga. Lakini sikuweza kumsaidia kwa sababu aliniita chizi, kwa sababu mimi ni chizi. Leo sio kila mtu mchafu ambaye ni chizi. Sio kila mtu anayevalia mavazi machafu kwamba yeye ni mchafu. Wengine hali zao ndio mbaya.
Hali ndio mbaya.
Wengine sio kila mtu mwizi kwa sababu tabia. Hapana. Wengine hali zao ndio mbaya. Sio kila yeyote afanyao mabaya kwamba yeye ni mbaya. Hapana. Wengine hali zetu ndio mbaya. Leo hii watoto wenu mmewafunza mpaka wananiita chizi nikipita mtaani, ila mimi natafuta changu chakula. Nina swali kwako.
Uliza.
Tangu uishivyo ushawahi muona chizi, fala, fukara wote wachafu, kisha wanagoma wakingomea serikali?
Ah, bado.
Hujawahi ona?
Sijawahi ona.
Lakini nyinyi mnaojiona wasafi, mnaojiona mliookoka, sijui mmeokolewa, mnaojiona wenye mapesa zenu, kila siku mnagoma. Serikali ijaongeza mshahara, inawanyanyasa. Kila siku serikali haiwalipii pesa zenu za mishahara.
Ngoja, ngoja, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize.
Madaktari sijui wamegomwa ama wamegomwa, hawajalipa mishahara. Lakini sisi chizi hujawahi ona chizi hata mmoja anayekwenda kulalamika ama kufunga barabara akisema kwamba lazima mfanye kitu fulani.
Hakuna, sijaona.
Ndio chizi aishi.
Sijaona.
Nyinyi mnaojiona wazuri sana mbele za Mungu ndio nyinyi wa kwanza kumpiga chizi mawe. Tazama wale watoto waliotoka hapa saizi, wanakuja wananichekelea, wanapita wanakwenda zao. Hivi mnatakiwa kweli kumtusi mtu aliye mchafu au kumsaidia?
Na ndio maana nimekuja, nimepitia hapa nikaona nikae nikusikize story yako, kwa nini uko hapa?
Sasa jiangalie ulivyo.
Na hali gani unayo hapa?
Jiangalie ulivyo. Msafi.
Ndio.
Umekuja hapa.
Ndio.
Kiatu umevalia.
Ndio.
Cha kwangu kiangalie.
Naona.
Mavazi niliyoyavalia ya kwako iangalie. Nini kilichokuleta hapa?
Yaani nimepita hapa tu nikakuona na nikasikia nimeguzwa kwa roho, yani nikusikize kwa nini umeamua kukaa hapa kujitenga na wengine.
Mwanadamu ndio chanzo cha kufanya wenzio kumuita mbaya.
Hivi umemaanisha nini? Sikuelewi.
Na maanisha siku zote mimi sijai kuiba, sijai kula mali ya mtu. Lakini mnaniita mwizi. Sijawahi kuja kwa nyumba yako nikarokota chakula, mnaniita chokora. Mimi niko huku shambani langu ili nyinyi mlioshiba sana mnaobakisha nyinyi mnaleta huku ndo mimi nakula mimi. Sijaona nikienda kulalamikia eti bwana hamjatupa.
Kwa hivyo unamaanisha hadi wenye wanakuita chizi, wewe akili yako hii timamu, na kulingana na vile umenieleza maneno yako nimeyafahamu vizuri, na kwamba wewe utimamu wa akili.
Sio mimi.
Wewe si chizi.
Sio mimi.
Na vile umenieleza nimeelewa kwamba ni hali imefanya ukawa mahali hapa na si kule kutangamana na watu wengine. Ni hali imekufanya hivyo.
Siku zote sio kila anayejiuza kweli hiyo ni tabia yake. Hapana. Wengine hali zao ndio mbaya.
Hali zao ndio mbaya.
Mlilimpa watoto watano akawaweka chini, akazaa wote anao hapa. Hampi pesa na mnamtusi malaya.
Wewe una akili kweli? Una akili?
Nyinyi sio wajinga.
Una akili, unaelewa.
Alafu wewe unaniita mimi wazimu. Mimi na wewe nani wazimu?
Sasa hivi umekuja kukaa huku umechoka na mambo ya wanadamu au umeamuaje kukaa peke yako?
Umeniona nimekaa wapi?
Mimi nimekupata tu hapo unakaa peke yako.
Napumzika, mimi naenda zangu.
Unaenda zako? Sasa twende hivi angalau tutembee tembee huko nikuonyeshe mahali naishi, tuongeongee maneno kidogo kidogo tujuane zaidi.
Wapi? Wapi?
Si ni kwenye naishi huko?
Mimi na wewe twende wapi?
Huko tu kwa nyumba yangu. Nikupeleke kwa nyumba tukule, tuongee ongee kidogo, upumzike huko. Mbona una Oya.
Kwani machizi mnahitaji bwana wakati mwema huu.
Naona muda unasonga. Naona muda unasonga. Wacha mimi nizidi kutembea.
Mababu, mababu, babu, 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 mababu, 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 mababu.
Alafu sijui kama niko na kitu nikuachia, ningekuachia angalau kunywe soda. We hivi, Rasta, ukiwa hapo uko na simu?
Oh, mababu, mababu, mababu John,
Ningekuachia kitu hapa angalau kunywe kitu baadaye.
Haya, mwana wenu nimemsaidia kama mlivyonituma.
We.
Mtoto wenu nimemsaidia.
Nitakutembelea kesho hapa hapa.
Bana, niacheni sasa hapo.
Nitakutembelea kesho hapa hapa na nikuletee kitu kwa sasa sina kitu.
Haya mababu, nipeni amani. Mababu ni mnipe mababu.
Mababu tena.
Mababu mnipe amani.
Nataka kuniloga.
Sasa nimemaliza kazi zenu ama ni kazi zenu.
Oya. Rasta.
Kazi zenu nimemaliza, nimemaliza. Wakuwe kazi zenu nimemaliza. Mlionituma nimefikisha. Mniache sasa. Mababu, mababu, mniache sasa. Habari zenu nimepeana. Kimoja kimoja. Awache mie la maisha yangu.